Tushirikiane, kushirikiana bila kuhujumiana. Wewe fundi mpya uliyekuja kwenye mradi sasa unaungana na wenzako, anakwambia bwana, hapa kuko hivi, na mzoefu anakwambia hamna, wewe hujui kitu, hujasoma. Ninawaomba msihujumiane, mafundi msihujumiane, mafundi msihujumu mradi. Ukihujumu mradi watalaumiwa wenyeviti wa bodi, wakilaumiwa bodi italaumiwa serikali, serikali ikilaumiwa italaumiwa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kilaumiwa, nalaumiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tunaenda kwenye uchaguzi. Naomba tukapunguze malalamiko, tukaondoe kero. Lushoto, simama tena mwenyekiti wako na mafundi wako, mafundi wa Lushoto wote simameni, wa zamani na wa sasa wote. Mji wa Lushoto kuna shida, mwenyekiti na mkakae na ile mamlaka ya mji wako wale mamlaka ya mji kuna shida kwenye mgao, na kwa sababu sasa wewe ndio unahusika bwana, wasimamie vizuri. Kuna shida kwenye mgao. Kaeni. Mgao wa Lushoto mjini unafanyika kwa njia ya simu. Bwana nifungulie maji, bwana elekeza kwangu najenga, bwana elekeza leo niko off nafua. Naomba msifanye hivyo. Kwanza mgao unaenda kuisha. Leo tunapokea mabomba ya inchi 16, tunabadilisha mabomba mjini. Mgao mpaka Aprili umeisha Lushoto bila hakika. Lakini kwa hii kipindi naomba tupunguze malalamiko. Maji 3,000. 3,000 anafua, anaoga, anaosha vyombo, ananyeshea bustani, ananyeshea ng'ombe, punda wake, elfu hizi. Lakini ukiangalia historia maeneo yenye maji kwa Tanga yetu, nafikiri Handeni ndio ina gharama kubwa ya maji na Kilindi. Kule nafikiri ndoo sijui 500, tena maji yenyewe ya chumvi. Sasa watu wa Lushoto wana alternative ya kupata maji, ndio maana wanakataa kulipa hata hiyo kidogo, kwa sababu nakuwa kuna DP hapo nyuma yake, kuna chemchemi, kuna mto, anakuambia kwa nini nilipe hela? Na ni dhana ambayo inatakiwa ibadilike. Kwa hiyo wale wa wahasibu, mna kazi ya kuelimisha watu. Najua hii kitu italeta usumbufu sana, ni kwa sababu watu wa Lushoto hawajazoea maji, na wale ambao wameenda kuchimbiwa visima, najua gharama ya kupeleka maji ya kisima itakuwa tofauti na mserereko, kwa sababu kutakuwa na pampu, kuna bili ya umeme. Lazima mkakae na wananchi, mkubaliane huo mradi wa kisima unahudumiwaje kwa shilingi 3,000 kwa kaya. Sidhani kama kisima cha maji mtakiendesha. Na kwenye mikutano ambayo nimepita kule kuna kuchimbwa visima, tumewaeleza. Hata naibu waziri alipokuja wa maji aliwaambia maji ya kwenye kisima itakuwa ghali kuliko mserereko, si ndio jamani? Kwa hiyo mkajiandae kwa hilo. Wanatobolewa visasi, hujuma. Naomba mwashirikishe wananchi. Jambo lingine kwa wahasibu, pesa mbichi. Kuna usemi wenu unasema pesa mbichi ni nini? Eh?
Pesa zisiliwe mbichi.
Maji majumbani, pesa benki isiliwe mbichi.
Pesa benki?
Isiliwe mbichi.
Mhasibu yuko wapi? Hiyo sehemu nisimamie vizuri, maanake kwenye bodi zilizopita zile za vijiji tulikuwa na madeni. Hivi umekusanya yale madeni kweli? Kulikuwa kuna madeni mengi sana, yaani mtu ameshakula hela wametumia. Jamani, tumieni mfumo wa pesa za serikali.
Kusanya, ingiza benki, pangeni matumizi kwenye vikao vya bodi. Sawa jamani? Wahasibu mnanisikia? Maana yeye ndio mtakaguliwa. Ukija ukaguzi na anakaguliwa. Kwa nini msije mkapata kesi? Wewe ni mhasibu? Hivi umri ukapata kesi ya hujumu uchumi umekula pesa vipi? Vyombo vya usafiri ili muweze kufika kwenye tarafa yako kwa uhakika. Lakini la mwisho, upotevu wa maji. Maeneo mengi bomba zetu maji yanavuja. Mafundi mkapitia laini zote, sehemu zote zinavuja, mkayarekebishe. Upotevu wa maji Lushoto ni mkubwa, hasa mjini. Mabomba yanapasuka kwa sababu ni ya zamani. Lakini kwa vile sasa tuna mafundi wa kudumu, nina imani tutapunguza upotevu wa maji. Tukipunguza upotevu wa maji, tunaongeza upatikanaji wa maji kwa wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, niwatakie semina, sijui warsha, sijui kongamano yenye ufanisi, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kufanya maboresho zaidi. Tunasema asante sana, na sisi kama timu ya wakufunzi ambao ni wawezeshaji tutatumia fursa hiyo pia kutujenga au kuwajenga katika maeneo hayo. Na kwa niaba ya kiongozi wa mkoa tunasema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maneno yako ya ufunguzi na mwongozo sisi tutatumia kama nyenzo, na tunaamini kwamba fursa hii tuliyoipata na kwa watumishi wenzetu italeta tija na itakuwa ni mwanzo mzuri katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa kusema hayo, naomba kurudisha
Bomba za mradi wa maji wa Magamba Lushoto, mradi unaotekelezwa na kampuni ya PNR, mradi wa thamani ya bilioni 1 na milioni 800. Na hapa sasa kule juu tank intake, yani kwa maana chanzo kimeshajengwa, na kinachofanyika hapa ni kuongeza uwezo wa maji kufika Lushoto, kwa maana kutoka kwenye chanzo cha maji imewekwa bomba ya inchi 6 za tangu zamani wakati wa ukoloni. Sasa mradi huu unaboresha mradi uliokuwepo miaka ya nyuma, ambao mabomba yaliyoko kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tenki hii ni ya inchi 6. Sasa tunabadilisha inchi 6 tunaweka inchi 12 ili kuweza kujaza tenki kwa muda mfupi na mgao wa maji kwenye mji wa Lushoto uweze kuisha. Kwa hiyo kwa hatua hii sasa dalili ya watu wa Lushoto kupata maji imefikia hatua ya mwisho. Kwa hiyo tutakuwa na shida ya maji, malalamiko ya maji Lushoto mjini itakuwa imeisha. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hii, na haya mabomba yanazalishwa na kampuni yetu ya hapa Tanzania Plasco kwa ajili ya kuboresha mradi huu. Na kama ambavyo unakumbuka ziara, naibu waziri alielekeza kwamba mkandarasi hataongezewa muda, na wako hapa wananisikia, muda wa tarehe 30 mwezi Aprili ni muda wa kukabidhi mradi huu, na kwa hatua ambayo tumefikia sasa hakuna sababu tena ya kusema kwamba tunachelewa. Kwa hiyo hatutaongeza muda, tunataka mradi uishe kama ambavyo umepangwa. Kwa hiyo watu wa Lushoto wajiandae kupata huduma bora ya maji kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu 2024.
Kwa majina naitwa Erwin Sizinga, ni meneja wa RUWASA wilaya Lushoto. Hapa nyuma kuna bomba kutoka kampuni ya Plasco, na hizi bomba ni utekelezaji wa mradi wa maji uliopo Lushoto mjini. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi PNR Services, kampuni ya ndani, na hata mabomba yamezalishwa na Plasco, kampuni ya ndani. Na mradi huu ni utekelezaji wa maelekezo na maagizo ya viongozi wetu. Tunaye Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ameendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi iliyopo katika maeneo yetu. Mradi huu una thamani ya bilioni 1.8 na mkandarasi amefanya kazi ya kusambaza bomba katika mji wote wa Lushoto. Zilibakia bomba hizi tu kutoa maji kwenye chanzo kuja hapa kwenye tenki la Magamba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Aweso kwa kuendelea kutushauri na kutuongoza vizuri. Tunamshukuru ziara ya naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi, alifika hapa, amejionea utekelezaji wa huu mradi na akatoa maagizo ndani ya muda mchache, tunataka kabla mwezi wa 4 haya mabomba yao yamefika. Sasa hivi tuko mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mabomba yamefika na tunaamini kwamba yataanza kulazwa ili sasa kuwarahisishia wananchi wa Lushoto kupata huduma ya maji. Tunategemea mradi huu utakapokamilika basi unafikisha asilimia 90 huduma ya maji katika mamlaka katika mji wa Lushoto.
Nini wito wako kwa kandarasi ambaye amepewa hii kazi hapa?
Mkandarasi anatakiwa a speed up kazi, aongeze kazi. Sasa hivi hali ya hewa kama unavyoona kuna jua, hakuna mvua. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi aongeze watu watakaochimba mitaro, watu watakaounganisha bomba, ili basi walau mpaka mwezi wa 4 mwishoni utakapofika huu mradi atukabidhi wakati unatoa huduma na wananchi wanapata matunda ya mradi huu, matunda ya serikali ya awamu ya 6. Nashukuru.
Ya yote tushukuru kwa ajili ya mradi wa bilioni 1 na milioni 800 ambao unatekelezwa hapa Lushoto. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Jumaa Aweso na naibu wake Mary Prisca, na alifanya ziara kwenye mradi huu na akatoa maelekezo. Maelekezo yake sasa yanaanza kutekelezwa. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Lushoto na uongozi wote wa Lushoto kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha kwamba fedha za mradi huu inapatikana hapa Lushoto. Kama ambavyo umesikia kwamba mradi wa bilioni 1.8 uko ndani ya mji wa Lushoto kuboresha huduma ya maji iliyokuwepo ya miaka ya wakati wa ukoloni. Sasa tunaachana na maji ya zamani ya mkoloni, sasa tunakunywa maji ya Mama Samia, maji ya serikali ya awamu ya 6. Asante mama, huna deni na sisi.
Okay, mkuu, kuna swali moja.
Kuna swali.
Mbeleni na tunakusudia kama nilivyozungumza swala la ulipaji wa kodi. Najua
Kwa majina naitwa Abduri Thabit Rajabu, ni katibu bodi ya maji tarafa ya Umba, natokea kata ya Runguza. Kwa siku ya leo tupo kwenye semina ya mambo ya utumishi na maelekezo mengine juu ya utunzaji wa fedha za umma na juu ya utumishi na uongozi katika CBOSO. Mafunzo haya na semina hii imetusaidia katika masuala ya utumishi bora, jinsi gani ya kufanya kazi, jinsi gani ya utunzaji wa nyaraka za serikali, jinsi gani ya kutunza au matumizi ya fedha za umma, jinsi gani ya kuendesha miradi yetu ya maji. Kwa mimi mafunzo haya yamenisaidia sana kwa sababu imekuwa chachu kwangu itanisaidia nikirudi kwenye eneo langu la huduma katika utendaji mzuri wa uongozi katika CBOSO yangu. Nitafanya uongozi mzuri kwa sababu nimepata maelekezo, nimepata semina ambayo imenifungua juu ya utunzaji wa fedha za umma, juu ya utendaji kazi, juu ya masuala ya uendeshaji na matengenezo katika eneo langu la huduma. Naamini itakuwa ni chachu ya maendeleo katika eneo langu la huduma na watu watapata maji kama serikali ilivyotarajia.
Pale kuna swala zima limezungumzwa kuhusu kugawa maji kwa kubagua. Sasa wewe kama fundi unazungumziaje?
Hilo swala lipo kwa baadhi ya maeneo, lakini kwa eneo langu naamini kwa mafunzo haya yamenifungua na naamini nitalisimamia kwa nguvu zangu zote pamoja na mafundi wangu wasaidizi kuhakikisha wananchi wanapata maji kwa mgao uliokuwa sawa kama patakuwa na mgao. Ila kwa eneo langu la huduma hakuna maeneo ambayo yana changamoto ambayo inapelekea mgao wa maji.
Okay.
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Abduri Thabiti Rajabu,
Mkazi wa?
ni mkazi wa kata ya Runguza na ni katibu wa tarafa wa bodi ya maji tarafa ya Umba.
Asante.
Kwa majina naitwa Hidaya Fuadi Semkiwa, ni mhasibu wa chombo cha utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii Mlalowaso. Tunapozungumzia pesa mbichi ni zile pesa ambazo zimekusanywa kutoka kwa wananchi na zikafanyiwa matumizi kabla ya kuingizwa benki. Kwa hivyo, kwa utaratibu ulivyo ni kwamba baada ya pesa zote kukusanywa lazima ziingie kwanza benki, baada ya hapo ndio zifanyiwe matumizi ili serikali iweze kujua jumla ya pesa zote ambazo zimekusanywa kutoka kwa wananchi.
Lakini pale wamezungumzia swala la ugawaji maji ambao sio sahihi. Hebu wewe sasa unazungumziaje hiyo?
Aha. Mimi kwa ushauri wangu kwa mafundi wanaosimamia vyombo vya utoaji huduma ya maji wanatakiwa watende haki kwa wananchi, wasiwe na upendeleo. Na naamini katika mafunzo haya tunavyopewa na kama mkuu wa wilaya alivyosema, tutakapotoka hapa mafundi wote wataenda kutenda haki na wateja watakuwa wanapata maji kwa usawa na kwa haki.
Wito wako sasa kwa serikali kwa yote.
Wito wangu kwa serikali, mimi naishauri tu iendelee kuboresha miundombinu ya utoaji maji. Lakini pia iendelee kusikiliza wananchi na kutatua kero zao ili waweze kuishi kwa amani.
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Hidaya Fuadi Semkiwa, ni mhasibu wa chombo cha utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii Mlalowaso.
Kwa majina naitwa Helen Johnson Nyanguli, ni mhasibu wa bodi ya maji wilaya ya Lushoto, tarafa ya Bumbuli. Kweli mafunzo tumeyapata na tumejifunza vitu vingi. Kwanza cha kwanza tulichojifunza kwa sisi wahasibu, hatutaki kula pesa mbichi. Tunatakiwa pesa zote tutakazozipata kwa wateja wetu tuziweke kwenye akaunti, then tuandikie muhtasari ndio tuweze kufanyaje kuzitoa. Lakini kukusanya pesa na kuzila pasipo kuziingiza kwenye akaunti, huku ni kuhujumu uchumi wa serikali yetu. Kingine katika mafunzo tuliojifunza kwa sisi tulioajiriwa, mafundi loko wa zamani tuliowakuta kwenye mradi wamekuwa hawana ushirikiano na sisi. Kwa hiyo tunaomba mafundi loko wawe na ushirikiano na sisi, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tuliosoma na wao waliokuwa katika mradi kwa muda mrefu, tunaweza kushirikiana kwa pamoja na kuendesha gurudumu hili la Wizara ya Maji. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kote na tunashukuru kwa mafunzo haya. Tumejifunza vingi, tumeambiwa vingi na tunazidi kujifunza. Kikubwa ninachoomba ni kwamba huduma ya maji ya vijijini ni tofauti na huduma ya maji za mijini. Mijini kuna utaratibu kabisa, lakini vijijini utaratibu kidogo unakuwa, yani ndio utaratibu tunaanza kuwaelewesha kwamba unatakiwa uchangie huduma ya maji, unatakiwa ulipie bili. Hakuna maji ya bure, hakuna maji ya msitu fulani, hakuna maji ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe elimu kubwa kwa vijijini kwamba huduma ya maji ni lazima kulipia. Ukichangia, na tena sio kulipia, ni kuchangia, kwa sababu kiasi tunachokichangia ni kidogo kulingana na matumizi tunayotumia. Kwa hiyo ukichangia huduma ya maji tunaweza kutatua gharama za uendeshaji wa huduma hii.
Okay, majina yako tena?
Helen Johnson Nyanguli,
Ambaye ni nani?
ni mhasibu wa bodi ya maji ya Bumbuli wilayani Lushoto.